Kiasi cha shilingi bilioni 72 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa masoko ya Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini ambayo yatajengwa na vikosi vya idara maalum za SMZ. Akizungumza katika hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi kati ya makamanda wakuu wa Zimamoto, Jeshi la Kujenga Uchumi na Chuo cha Mafunzo na wakuu wa Manispaa za Magharibi A na B, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amesema ujenzi huo unatarajia kuchukua kipindi cha mwaka mmoja hadi kukamilika. Amesema soko la Mwanakwerekwe litajengwa na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kwa gharama ya shilingi bilioni 29, soko la Chuini litajengwa na kikosi cha Zimamoto kwa shilingi bilioni 31 na chuo cha mafunzo soko la Jumbi kwa shilingi bilioni 12.
Na serikali haina shaka kabisa na vikosi vyetu hivi, na vile vile kuna wataalamu kawaida ambao hawana kwenye vikosi, wana kaida kuhaya, na mikataba imeonyesha wazi kusema swala hayo. Gharama soko la Mwanakwerekwe tunategemewa kutumia bilioni 29 mpaka kukamilika kwake. Soko la Chuini bilioni 31 na soko la Jumbi tunategemea kutumia bilioni 12 mpaka kukamilika kwake. Na tunategemea gharama hizi kwa sababu tumefanya study ya kutosha kabla kuanza mchakato wa kusainia mikataba na kuanza mchakato huu wa kuanza ujenzi. Kwa hiyo we are sure hakutokuwa na addendum tena huko mbele yake.
Ndugu Issa amesema serikali ilikatisha mkataba wa wajenzi wa awali kutokana na kushindwa kukamilisha kwa muda uliokusudiwa na kuamua kukabidhi kwa vikosi hivyo baada ya kuridhishwa na ujenzi wa majengo yenye kiwango cha ubora. Nao wakuu wa vikosi hivyo wamesema wanatarajia kuwa kazi ya ujenzi huo itafanyika kwa utaalamu na kwa kiwango kinachokubalika bora na kukamilisha kwa wakati.
Kama alivyotamka Kamanda Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwa kazi ile ni ya kujenga taifa na ni operation. Kwa hiyo tutaifanya kwa weledi mkubwa, kwa wakati na kwa umahiri.
Kazi hii itafanyika katika ari ile ile iliyofanywa kwenye madarasa, ari ile ile iliyofanywa katika makarakana na ari ile ile ambayo tunaendelea kuifanya katika vituo vyetu tunavyovijenga Wete, Mahonda pamoja na Finya. Kwa hiyo kazi hii tumeipokea na tutaifanya, wananchi wasio na wasiwasi wowote.
Tumekubali kupokea kazi hii kama tulivyotakiwa na wizara yetu. Lakini pili niseme tu kwamba uwezo wa kufanya kazi hiyo tunao, lakini pia na sababu ya kufanya kazi hiyo tunayo ni kwa ajili ya kuwatumikia Wazanzibari na si vinginevyo.